العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد شجرة النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ومعدن العلم وأهل بيت الوحي. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Mwezi huu wa Shaaban ni katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha, ameipa daraja kubwa na akatupa ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu nyingi na malipo mengi ambayo huenda hayalipi katika miezi mingine ya kawaida. Mwezi huu wa Shaaban zimepokelewa riwaya nyingi kwa Waislamu wote kuonyesha fadhila na ukubwa na utukufu wa mwezi huu wa Shaaban. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwezi huu wa Shaaban alikuwa akisema, Shaabanu shahri, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wangu. Shaabanu shahri, huu ni mwezi wangu. Kwa ibara nyingine nzuri, ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na maana ya mwezi huu kuwa ni mwezi wa Mtume ina maana ya kwamba sisi ni wageni wa Mtume katika mwezi huu, kama ambavyo siku zote mgeni mwenyeji wake akiwa mkarimu, basi kuna makubwa na mazito atakayofaidika nayo kwa kushukia nyumbani kwa mtu karimu. Na sidhani ya kwamba kama kuna mkarimu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao uko katikati ya miezi mitakatifu miwili. Upo kati ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni katika miezi minne mitakatifu, mwezi wa Rajab ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha aina yoyote ya umwagaji wa damu katika mwezi huo, aina yoyote ya vita katika mwezi huo. Kama Waislamu walikuwa na mapambano na watu wengine, unapoingia mwezi huo mapambano hayo hayaruhusiwi tena. Na nimesema katika mazungumzo yangu na katika hotuba zangu mara kwa mara kwamba dini ya Uislamu ni dini pekee duniani iliyoteua miezi maalumu isiyopungua miezi minne, ikaitangaza rasmi kwamba miezi hiyo ni miezi ya amani, kwamba miezi hiyo ni miezi ya salama, kwamba miezi hiyo ni miezi ya maelewano.
Kwamba miezi hiyo ni miezi ya mshikamano, huwezi ukapata katika dini nyingine zozote. Hii ni miza, ni tofauti ya Uislamu na dini nyingine. Uislamu wenyewe ni maelewano, lakini kuna miezi maalumu. Hilo la kwanza. Si hivyo tu, Uislamu ukaweka na nyumba vile vile ya amani. Al-Kaaba iliyoko Makka ni haraman na amina, ni mahala patakatifu pa amani. Mungu anasema yoyote mwenye kupaingia mahala hapo kana amina, haruhusiwi kuguswa. Yuko chini ya bendera ya United Nation, ya Umoja wa Mataifa, bali yuko chini ya bendera ya zaidi ya Umoja wa Mataifa. Waman dakhalahu kana amina. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Shaaban upo kati ya miezi mitakatifu mikubwa. Upo kati ya mwezi wa Rajab, mwezi wa amani na maelewano, na uko kati ya mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa wanadamu, ni mwezi wa kuwaenzi mayatima, ni mwezi wa kuwaenzi wajane, ni mwezi wa kuwasaidia maskini, ni mwezi wa kuwasaidia mafakiri, ni mwezi wa kuhakikisha kwamba umasikini, maradhi, ugonjwa yanasambaratika katika jamii ya Waislamu. Sasa mwezi mtukufu wa Shaaban uko kati ya miezi miwili hiyo. Mwezi huu ndugu zangu, kuna funguo za kukaribishwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wake.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna. Na ndio maana nikasema kwamba hakuna mtu mkarimu kama vile Bwana Mtume. Yoyote mwenye kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, yoyote mwenye kufunga siku moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, wajabat lahu aljanna, yeye kwenda peponi ni lazima. Si masala ya hiari, wewe pepo ya Mungu utaiingia. Kwa nini? Kwa sababu mwenyeji wako ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kwa nini Mtume asiwe na huruma ya namna hiyo? Kwa sababu azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Azizun alayhi ma anittum. Mtume tabia yake, yale matatizo yanayowakabili ni nyinyi watu yanamnyima raha, yanamnyima usingizi, yanamnyima amani. Siku zote anawatakia kheri, siku zote anawatakia uzuri, anawatakia salama, siku zote anawatakia mkae vizuri. Na ndiyo maana aliposhambuliwa Taif na watu wasiomtambua wakampiga mawe mpaka visigino vyake vikatoka damu, akawa analia. Analizwa na nini? Anasema watu hawa watakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama, fa innahum la ya'lamun, watakwenda kuadhibiwa hawa, hawantambui mimi ni nani. Jibril alayhi afdalu salatu wassalam anamshukia Mtume, anamwambia, je, uko tayari ni waadhibu hawa nikikamate kipande cha Taif nende nikakibadilishe chini juu? Mtume anasema la, huenda katika hawa watu wa Taif wakatokea watu kwenye migongo yao watakaokuja kukuabudu wewe Mungu mmoja na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo sio maajabu kwamba anayefunga siku moja katika mwezi wa Mtume wajabat lahu aljanna, kwa sababu mwenyeji wenu ni Mtume Muhammad. Bilmu'minina raufun rahim, katika sifa zake kwa waumini ni mpole. Alikuwa na tabia ya upole.
Katika tabia zake alikuwa na tabia ya huruma ya hali ya juu. Hata waliokuwa maadui zake alikuwa anawaonea huruma. Kisa cha Yahudi yule aliyekuwa anaweka miba kwenye nyumba ya Mtume, siku tatu akakosa miba haioni. Mbona miba haipo? Anaambiwa yule anayekuwekea miba amekuwa mgonjwa, tena si Muislamu, ni Yahudi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka na miguu yake mitakatifu, akatoka anatembea kwa mguu, hajapanda farasi wala hajapanda punda wala hajapanda ngamia. Anatoka kwa mguu kwenda kumsalimia mtu anayemuudhi kila siku, mtu anayemuudhi kila siku. Anakwenda kijana yule anashangaa, anaambia nimekuja kukusalimia bwana, nasikia unaumwa. Asema Muhammad, mimi kila siku nakuwekea miba na kuudhi wewe. Asema nimekuja kukusalimia. Kijana alishindwa kubakia katika dini yake ya Uyahudi, akanyanyua mikono akapiga shahada mbele za Bwana Mtume akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo, kwa sababu gani? Kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo. Na ndiyo maana mara kwa mara tumekuwa tukisema kwamba mafanikio ya Mtume na huu Uislamu mzuri kubakia mpaka leo hii duniani, pamoja na vita vilivyopigwa Uislamu, vita vya ndani na vita vya nje, vita vikali Uislamu umepambana, vita vya ndani na vita vya nje, vita vya kuhakikisha Uislamu wa Mtume unabadilishwa, na vita hivyo vinaendelea mpaka leo hii. Vita hivyo vinaendelea mpaka leo hii vya kuhakikisha kwamba ule Uislamu wa Mtume wenye sifa ya huruma, mapenzi, maelewano, mshikamano, amani, masikilizano, kuvumiliana, Uislamu ule uko katika matatizo. Uislamu ule ndio hatari. Lakini Uislamu salama ni upi? Ni ule Uislamu ambao ni wa roho mbaya, Uislamu wa kuwachinja watu, Uislamu wa ukitokea kule mtu anakukimbia. Huu ndio Uislamu salama leo kimataifa, ndio Uislamu salama. Uislamu mwingine salama ni Uislamu gani unaotambua? Aha, ni ule Uislamu ambao wewe ni Muislamu, binti ya Kiislamu ana baibui lake liko ndani ya mkoba, sawa sawa, eh? Liko ndani ya mkoba, huku amevaa miniskirt, kifua kiko wazi, nywele ziko wazi, anakaribia msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, anatoka kwenye gari lake, anafika mlango wa msikiti, anavaa baibui, anachukua udhu, anakwenda kuswali. Uislamu huu hauna matatizo duniani leo, hauna matatizo. Waislamu wako kwenye meza ya pombe, wanakunywa pombe, Allahu akbar, Allahu akbar, anakwenda kusukutua, anakwenda kuswali. Uislamu huu hauna matatizo. Uislamu wa kuwanyonya wanadamu huu hauna matatizo. Uislamu wa kula riba hauna matatizo. Uislamu wa kula rushwa hauna matatizo. Uislamu wa kuwa fisadi mkubwa hauna matatizo. Matatizo yapo kwa Uislamu wa akili, Uislamu wa huruma, Uislamu wa kutaka dunia iwe na amani, Uislamu wa kutaka watu wafaidike na rasilimali walizokuwa nazo katika nchi zao. Huu ndio Uislamu wenye matatizo. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi wa Shaaban Ni mwezi wa Mtume Muhammad, na Mtume ana sifa ya huruma, na ndiyo maana ametufungulia mlango ibada chache unazozifanya katika mwezi huu, ikiwemo kufunga siku moja, wajabat lahu aljanna, wewe lazima uingie peponi. Al-Imamu Sajjad Ali ibn al-Husaini zainun lilabidin wa sayyidun lisajidin, mcha Mungu mkubwa huyu aliyekuwa akimwabudu Mungu ibada ya maajabu, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana huyu ilikuwa unapoingia mwezi mtukufu wa Shaaban anawakusanya watu wake, alafu anawaambiaje? Anawaambia hadha shahru Shaaban wa kana an-nabiyyu yaqul Shaabanu shahri fasumu hadha ash-shahra hubban linabiyikum. Alikuwa akiwakusanya maswahaba zake, alafu akiwaambia, jamani, mwezi huu mliokuwa nao ni mwezi wa Mtume. Mwezi huu mliokuwa nao, Mtume alikuwa akiwaambia watu wake kwamba Shaabani ni mwezi wangu, kwa hivyo fungeni mwezi huu kwa sababu ya kumpenda mtume wenu. Fungeni kwa sababu ya kumpenda mtume wenu. Al-Imamu Sajjad anatuelezea. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi huu ni mwezi wa mtume, na anayefunga katika mwezi huu kwa sababu ya kumpenda mtume ajue mwenyeji wake ni mtume, na ajue atakayemkaribisha ni mtume. Na tunapozisoma riwayat tunampata ya kwamba mtume, moja ya ibada kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani ni kufunga. Moja ya ibada kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban ni kuufunga mwezi huu. Na yeye mwenyewe mtume kana yasumu hadha ash-shahr wa yusila siyamahu bishahri Ramadan. Mwezi huu alikuwa akiufunga na wakati mwingine akiuunganisha moja kwa moja na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo hanian, hongera kwa yule ambaye atabahatika kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Shaaban, na hongera kwa yule ambaye atapata taufiki ya kuweza kuufunga wote, na hongera kwa yule ambaye ataweza kuukusanya mwezi wa Rajab aliufunga na Shaabani vile vile ameufunga. Hii ni ibada ya kwanza ambayo riwaya ziko nyingi mno kuufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini ibada nyingine muhimu na ya pili ambayo ni moja ya ibada nzito tunayoihitajia katika ulimwengu wa leo, inayofanywa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Shaaban, ni ibada ya dhikri, ni ibada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ibada ya kumtaja Mungu. Kwa nini kumtaja Mungu? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Moja ya faida ya kumtaja Mungu ni nyoyo kutulizana, ni utulivu wa nafsi unaoupata. Hali ya maisha iliyokuwa ngumu, matatizo ya dunia, hali ya familia, haya yote yanahitajia utulivu wa nafsi, wa ila presha lazima ipande au lazima ishuke. Sasa utulivu huu unaletwa na nini? Unaletwa na dhikrullah, na kumkumbuka Mungu. Unaletwa na kumtaja Mungu, kwamba Mungu ninapomtaja, haya matatizo yanayonikumba leo ima ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anataka aniangalie, je, huyu bwana ni kweli anaamini kuna Mungu mmoja, au mambo hayaendi mpaka kufuata miungu mingine inayowasaidia watu? Huyu bwana nimempa nafasi ya kunililia na kuniomba. Na mashaallah, hongera kwa wafuasi wa Ahlul Bait na Ahlul Bait, kanzi kubwa walioiacha ya maombi, kanzi kubwa. Ni tatizo gani ambalo Ahlul Baiti hawana maombi yake au hawana dua zake? Tatizo gani? Ni riziki, masha Allah, dua za riziki zimejaa. Ni mabalaa, dua za mabalaa zimejaa. Maulaya Sadiq, mjukuu wa mtume huyu na mmoja katika masharifu wakubwa na mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli, alipitiwa ni bwana mmoja nyumbani kwake, akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia, bwana, kuna mtu hali yangu ya maisha imekuwa ngumu, sasa kuna mtu ninamdai fedha zangu. Juzi nimekwenda kwa mtu wa kwanza, bwana nipe zile fedha, biashara yangu imeharibika kule, nataka nikafufue duka langu. Ameniahidi niende, nilipofika ananiambia hana. Nikaenda kwa moja ya sababu za kumkosea Mungu ni kusahau. Wewe umesahau kwamba Mungu uko naye, na kitendo cha kusahau kwamba Mungu uko naye ndio pale unapomkosea. Lakini unapokuwa umemkumbuka kwamba Mungu yupo, unamtaja subhanallah, si kwamba yupo, sasa utamkosea vipi? Na ndiyo maana walioamini, shetani anapotaka kuwachezea, tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wanamkumbuka Mungu haraka. Wakashamkumbuka Mungu, maasi na madhambi wanayaacha. Na hakuna kitu kikubwa na kizito kama vile kuacha kumkosea Mungu, kwa sababu kuacha kumkosea Mungu ndiko kunakompandisha mwanadamu daraja kubwa za takwa na darasa za uchamungu. Katika ibada zilizopokelewa za dhikri ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban ni kuleta istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mungu, ninakutaka msamaha na ninatubia kwako. Mtambue ya kwamba mnakwenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ule wa Ramadhan ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, anataka awapokeeni mkiwa mko safi, hamna dhambi hata moja, hamna maasi hata moja. Swaumu yako unayofunga Mungu sasa anakulipa yeye mwenyewe. As-saumu li wa ana ajzi bi. Ndiyo, hata malaika hawawezi kuandika thawabu za anayefunga. Mungu ndiye anajua mimi nimuandikie ngapi huyu aliyefunga. Anaacha starehe zake, chakula chake, kile kitu chake, alafu anafunga kwa ajili yangu. Mimi ndio najua nimlipe kiasi gani. Kwa hivyo ni mwezi wa tahara, ni mwezi wa kujisafisha. Tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitendo cha wewe kulala mchana pia unalipwa la ilaha illa Allah. Kitendo cha wewe kuifungua Quran ukawa unaiangalia pia unalipwa thawabu la ilaha illa Allah, thawabu za bure bure. Kitendo cha wewe kuisikiliza Quran tayari pia unalipwa thawabu. Sasa tuingie tukiwa tuko safi. Si hivyo tu, na mashetani vile vile mnafungiwa, milango ya pepo mnafunguliwa, dua zenu mkiomba hazishuki, zinakubaliwa moja kwa moja, milango iko wazi. Mwezi huu ni mwezi wa maandalizi ili muweze kupokewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dhikri ambazo ni sunna kusomwa katika mwezi huu, neno istighfar kama nilivyosema, na vile vile neno astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu arrahmanur rahim alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ni katika dhikri nzuri za kutajwa katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Tusisahau dhikri kubwa, neno hili ambalo likitajwa arshi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka, neno la ilaha illa Allah ni katika dhikri vile vile kubwa na dhikri nzito. Lakini mwisho naomba nimalizie katika dhikri vile vile za mwezi huu ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena kumswalia Mtume ndani ya mwezi huu ni al-ikthar fi hadha ash-shahr, ni kufanya kwa wingi idadi unayoweza kumswalia Mtume.
Kama ni 10,000, 15,000, 20,000, kama una tasbihi yako. Maal asafi shadid, ndo tasbihi zimeanza kusambaratika kwa sababu ya WhatsApp na kwa sababu ya magurupu haya ya simu. Muda wa tasbihi hakuna tena, ni muda wa kuchati uliopo. Maal asafi shadid. Ndugu zangu, mwezi huu ni mwezi wa kumswalia Mtume, na katika ibada ambayo hairejeshwi ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada zote zina shaka shaka. Huenda ukafanya ibada ukawa hujui hii ibada huenda haikufika, lakini katika ibada na dhikri ambazo hazina shaka ni kumswalia Mtume. Hii inakubaliwa wala haina shaka. Lakini zaidi ya hivyo, maadui wa Uislamu, moja katika vitu vinavyowakera kutoka zamani ni kusikia nini? Ni kusikia jina la Mtume Muhammad likitajwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na ndiyo pale walipokuja watu wakaanza kuwatia shaka wazee. Wazee wakimswalia Mtume baada ya swala, hususan swala ya alasiri. Ndiyo ada wa mwambao wetu huu. Wazee baada ya swala la alasiri wanapeana mikono huku wanamswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi. Wanapeana mikono. Wakati huo ni wadogo, ukiwa na itikadi kwamba Al-Khidr, Nabiyul Khidr ni mmoja katika wale mnaopeana mkono, huenda ukampa mkono. Lakini zikaja elimu ndogo zikaanza kututia shaka, zikawaambia wazee, hakuna hadithi wala aya inayosema kumswalia Mtume baada ya swala. E bwana we, hapa Mungu akisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, Mungu na mtume, ha? Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Waumini wote mswalieni mtume. Bila ahsante, ahsante. Lakini sasa mmeambiwa hiyo mswalieni mkiwa faragha peke yenu. Mmeambiwa mswalieni wakati maalumu. Swallu alaihi, mswalieni wakati wowote, saa yoyote, time yoyote. Wazee wakati wa shaka wakaambiwa la, ni bid'a, ni kufri, ni shirki kumswalia mtume baada ya alasiri. Kufanyaje? Kukaondoka na kusambaratika. Leo tukimaliza kuswali misikitini, kana kwamba misikiti na matatizo, tunakimbia misikiti. Hatukumuelewa Mungu aliposema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Alafu virozo na maajabu huko huko barabarani, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Tukamuelewa Mungu vibaya kwamba tukimaliza kuswali tukimbie kwenda kutafuta riziki. Tukaelewa vibaya, tukaacha kuitambua Qur'an naposema fa idha faraghta fansab, ukimaliza kuswali muombe Mungu. Tukayasahau maneno ya Mtume na maimamu kwamba katika muda dua inayokubaliwa ni baada ya kumaliza kuswali. Tukatiliwa shaka. Wazee wetu mwambao huu wa Afrika Mashariki walikuwa wakimaliza kuswali swala ya asubuhi hawatoki msikitini, shekhe, mpaka jua linachomoza. La ilaha illallah. Vibibi vikongwe vikisema usilale bwana baada ya asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu ni muda wa kugawa riziki. Sawa sawa, eh? Ni muda riziki inagawiwa, msilale. Mnakatazwa kulala baada ya swala ya asubuhi mpaka jua lifanyeje? Mpaka jua lichomoze. Wazee wanabakia msikitini wanamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi sallam, mpaka jua linachomoza. Wazee ndio wanatoka na kwenda kutafuta kahawa, halua na chai ya rangi na vitu vinginevyo.
Tukaja tukatiliwa shaka, tukaambiwa la, kuna aya au riwaya ya kumswalia mtume baada ya swala ya asubuhi. Hawa ni watu wanaotaka kumsambaratisha mtume, asisomwe tena mtume, mtume asieleweke tena, mtume asiwe tena ndiyo sasa mtu wa kuangaliwa ni dunia nzima, sio ni Waislamu, ni dunia nzima. Mfano wa huruma muulize Muhammad bin Abdullah. Mfano wa peace, amani na maelewano mueleze Muhammad bin Abdullah. Mfano wa mshikamano mueleze Muhammad bin Abdullah. Lipi zuri hakulifanya bwana mtume? Sasa maadui wa Uislamu kumswalia mtume wanashaka nako. Kwa hivyo ndugu zangu, katika ibada kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo zuri la kufurahisha, jambo zuri la kufurahisha katika mambo yanayoondoa unafiki, katika mambo yanayomfanya mtu asiwe mnafiki. Bali mila yetu Waswahili, hata unapoangusha chombo, ukikamata kitu ukiangusha, unasemaje? Muhammad. Angalia Waswahili walivyokuwa wamelelewa kumpenda Mtume Muhammad. Katika mwezi wa Shaaban, moja ya ibada ni al-iktharu min as-salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwisho virozo na maajabu ni adhiya, munajat, dua zilizopokelewa kwa maimamu, dua nzito nzito, dua za kutisha, maneno mazito mazito. Sijui ni kuambieje, sijui dua ipi ni kuelezee, lakini dua mnayoisoma kila siku inda kulli zawal, baada ya kupinduka jua na usiku, dua iliyopokewa kwa al-Imamu Sajjad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad shajarati nubuwa wa mawdi'i risala wa mukhtalafi almalaika. Lakini mwenyewe al-Imamu Sajjad anamlilia Mungu katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mpaka anafika mahala anamwambia Mungu, wa'mur qalbi bita'atik, Mungu nakuomba huu moyo wangu uwe kazi yako ni kukutii wewe tu, hauna kazi nyingine yoyote. Wala tukhzini bimaasiyatik, Mungu usinifedheheshe kwa kutenda maasiya, kwa kutenda madhambi, usinifedhehe hata siku moja, nifanye niko salama salmini. Alafu Mungu maneno mazuri haya, angalia Uislamu huu na dua za Ahlul Bait, warzuqni muwasata man qattarta alayhi min rizqik. Mungu ya Rabbi, kuna watu wewe hali yao ya maisha ni mbaya, wameamka kutoka asubuhi hawajui asubuhi watakula nini, mchana hawajui itapita vipi, usiku ni 500 ipo nyumbani, ameachiwa mama familia ya watu 10, pesa iliyoachwa na baba ni shilingi 500. Mama anaambiwa fanya maarifa, baba anatoka nyumbani. Maarifa yapi atafanya? Ni 500 atakwenda kununua miguu ya kuku. Miguu ya kuku mnaitambua eh? Atakwenda kununua miguu ya kuku waje aichemshe, afanye mpango akakope nusu kilo ya dona, sio ya sembe ile safi eh? Safi iliyosafishwa ile nzuri ya kupenda. Dona la ovyo ovyo lile, nusu kilo, familia ya watu 10 na miguu ya kuku ya kuchemshwa. Maulaya Sajjad anatufunza dua ndani ya mwezi wa Shaaban. Tumuombe Mungu, Mungu nipe taufiki watu kama hawa niweze kuwasaidia. La ilaha illallah. Sharafu iliyoje unailisha nyumba ya watu 10 wanaochemsha miguu ya kuku, wewe usiku unawapelekea sembe salama na safi wapiki, na unayepeleka sembe hawajui aliyeleta sembe ni nani. Sintomsahau Sayyidi wa Maulaya Amiri lmuminin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imami al-mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ali alikuwa mgongoni huko ana alama kwa sababu ya kubeba mizigo usiku. Giza likashaingia tu, ana sugu mgongoni, ameweka nini gunia huko la vyakula, kazi yake ni kusambaza. Hodi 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 hodi. Ehe, Nchalika, haya vipi? Haya, kuna mzigo wenu hapa Nchalika. Haya, anaweka kwa Nchalika. Anatoka anakwenda nyumba nyingine, hodi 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 hodi. Haya, mama Naidi, haya mmemkaje hapa, mko salama? Anaacha kilo 3 hapo za mchele. Wakati mwingine anashughulika mwenyewe kuupika mchele ndani ya nyumba. La ilaha illallah. Nani huyo? Amirul Mu'minin Ali, wama adraka man huwa Ali. Sasa siku alipozikwa Ali, watoto zake Hassan na Hussein wanarudi, wakapita kwenye kibanda kimoja, sema tumsalimie yule mzee. Yule mzee alikuwa kipofu, kamsalimie yule mzee, salamu na alaikum, salamu, hodi hodi hodi, karibuni. Ha mzee, vipi hali yako? Salama salimini. Mzee akaangusha kilio. Vipi mzee, mbona unalia? Asema yeye, na siku ya tatu sijakula. Kulikuwa na mtu mmoja huyo alikuwa kila siku usiku ananiletea chakula hapa, leo ana siku ya tatu sijamuona. Wakamwambia mtu huyo ni Amirul Mu'minin Ali. Na hivyo ukizungumza tumetoka kumzika. Mzee akazidi kweli, akasema ni kweli, kwa sababu unaona harufu yenu inafanana na harufu ya mtu huyo alikuwa anakuja usiku. Sharaf kubwa kuilisha nyumba ya watu wanaochemsha miguu ya kuku na nusu kilo ya dona, watu 10 ndani ya familia kwenye chumba kimoja. Warzuqni muwasata man kattarta alayhi min rizqik. Mwisho, muda hauniruhusu, lakini katika vitu vizito na vikubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani katika adhiya ni dua hii nzito na kubwa inayotaka muda wa kuitafsiri na kuielezea vizuri, munajat Amiril Mu'minin, la ilaha illallah. Mwenyewe Ali katika mwezi huu alikuwa na dua yake maalumu akiisoma, na maimamu watoto wake walikuwa na dua wakiisoma, dua inayotaka faragha, unamsemesha Mungu kana kwamba unamuona. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasma' du'ai idha da'awtuk. Ilahi in kuntu ghayra mustahilin lirahmatik fa anta ahlun an tajuda alayya bifadli sa'atik. Ilahi kaanni binafsi waqifatun baina yadayk. E wallah, kanzi zilizopokewa kwa mtume na Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu inshallah atupe tawfik ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban, tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu tuweze kuuenzi kwa kuwasaidia wanyonge na wasiokuwa na uwezo na wanaoishi kwenye hali ngumu na hali ya tabu. Lakini Mungu vile vile atupe taufiki ya kutuondolea aina zote za maradhi na mabalaa na matatizo yanayokabili jamii yetu. Na Mwenyezi Mungu, taifa hili la Tanzania Mungu alilolipendelea kuwa na amani na utulivu, Mwenyezi Mungu amani hii na utulivu aendelee kuidumisha, aendelee kuibakisha. Na yoyote anayeitakia Tanzania shari na ubaya na matatizo na ugaidi, Mwenyezi Mungu amsambaratishe kabla hajaingia mahala hapa. Na viongozi wetu wanaotuongoza kwa kheri, Mwenyezi Mungu awape taufiki, awape nguvu na awape utulivu na awape hikma na busara, waweze kutupeleka pale mahala panapotakikana. Maradhi, magonjwa, matatizo, ujinga, Mwenyezi Mungu asambaratishe kwa Watanzania wote wanaoishi katika ardhi hii takatifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika.